Ya Huruma inakutangazia kutoka Rockall Plaza Mkomani, 9 dakika baada ya saa 2 saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Msikilizaji, wapo tutaweza kuungana hapa hivi inshallah hadi itakapogonga hapo hivyo majira ya saa 4 asubuhi ya leo hii. Umewadia ule muda tukisubiri sana nasiha za mwezi mtukufu wa Ramadhani, msikilizaji, tukiendelea na nasiha zetu hizi kwa kuungana na mashekh mbalimbali. Asubuhi ya leo hii msikilizaji, tutakuwa tuko naye Abu Muhammad, ndio kunia anayotumia muda huu ama kwa hivi sasa. Zamani tukimwita Kishki ina maana kwamba akapata mtoto Abu Muhammad.
Allah
Karibu sana.
kabisa. Mashaallah, shukran Said. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulikomea katika Suratul Mujadila.
Ndio.
Leo hii inshallah tunaondokea katika Suratul Hadid, tafsiri ya Suratul Hadid inshallah hadi itakapogonga hapo majira ya saa 4. Na ni kwa siku mbili msikilizaji, leo na kesho, kwa ajili ya ukubwa ama upana wa sura hii na tafsiri.
Ndio.
Tunajua namna ilivyo mpaka bahthi kwa wingi tupate maana kwa undani zaidi. Ziko sababu nyingi kwa siku mbili. Tusipoteze muda, moja kwa moja tuweze kuungana na ndugu yetu. Naam Sheikh, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wapendwa Waislamu, ndugu wasikilizaji, tena leo tumefata fursa kuja kuzungumza na ndugu zetu mawili machache ambayo kwamba yamefungamana Al-Qur'anul Karim. Tuko ndani ya Jumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie somo zetu na amali zetu na kila ambalo kwamba tumelikadimisha kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala lijalini makbulan baina yadayhi al-Karim. Ndugu zangu, mwezi huu ni mwezi wa Qur'ani, na kwa kuwa ni mwezi wa Qur'ani ndio leo tupata kwamba kila mmoja anakuja kutabaruku na machache ambayo kwamba inafungamana na kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qur'anul Karim, kitabu ambacho kwamba kikizungumzwa tuambiwa la raiba fihi, ndani hakina shaka, ndani hakina kosa, ndani hakina wasiwasi, bali ni mwongozo Qur'ani kwa viumbe wote kwa jumla. Ni mwongozo Qur'ani kwa mwenye kushikamana nayo, ni mwongozo Qur'ani kwa anayetaka kushikamana nayo, ni mwongozo Qur'ani kwa anayetaka kuongoza wengine. Qur'ani imekuja lengo kuu na madhumuni, ukiangalia katika maqasidul Qur'an, makusudio ya Qur'ani ni kuwatoa watu katika makiza ya ushirikina na ukafiri na ubatilifu, kuwaingiza watu wote kwa jumla katika nuru ya ilmu, nuru ya Uislamu, nuru ya haki. Sote kwa jumla tukifuata Qur'ani basi tutakuwa ni wenye kuongoka na wenye kufuata uongofu tulioletewa. Mtume alayhi salatu wasalam alisema katika hadithi, taraktu fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, nimewaatieni vitu viwili ambavyo endapo mtashikana navyo vitu viwili kama hivyo hamtoweza kupotea baada yangu. Mtume akasema kitab Allahi wa sunnati, ama kitab Allahi wa itrati, nimewaachia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'anul Karim na sunna zangu, hadithi zake Mtume alayhi salatu wassalam. Endapo tutashikamana nazo vizuri, basi kupotea, Mtume asema haitowezekana kwetu baada yake kuondoka. Na kila ambaye kwamba alijaribu kuitia illa Qur'ani kwa namna yoyote iwayo, aliangukia kujitia yeye mwenyewe illa, kwa sababu Qur'ani maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye kwamba atakuja kuzungumza maneno kisha yaambie maneno haya yana utukufu yakisomwa ndani yake kuna thawabu zaidi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu peke yake, ndicho ambacho kwamba maneno yake yana utukufu, na maneno yake yakisomwa ndani mtu yupata thawabu wa kusoma zile aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wengi walijiita mitume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kuwa Mtume ndio ameteremshiwa Qur'ani, walijaribu watu kuleta maneno yao kuonesha kwamba wao pia ni mitume na wao pia wana Qur'ani. Mmoja ni Musailimatul Kadhab, alileta maneno yake na akadai utume baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghafla akatokeza na mwanamke naye pia akajidai kwamba yeye ni mtume. Alipokuja kuedhewa na kuambiwa kwamba hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad, akasema nyinyi hamjazielewa hadithi. Mtume amesema la nabiyya ba'di, hakuna nabii baada yangu, akipendelea nabii wa kiume. Hakusema la nabiyata ba'di, hakuna nabii wa kike. Manabii wa kike bado wapo. Basi akajitetea na kutetea. Alipomsikia Musailima huyu mwanamke kwamba ana athari, Musailima akaenda kumposa na akataka kumuoa ili kwamba waoane mitume wawili. Alipokwenda kuposwa, Sajaha huyu akasema mimi mahari yangu mpaka uniteremshie sura yangu, yani mahari yangu mimi uniteremshie sura. Akamwambia haina neno. Akamteremshia sura yake, akamwambia inna Allaha khalaqa lana azwajan wa ja'ala lahunna furuja fanulijuhunna ilaja wa nukhrijuhunna ikhraja. Maneno ameyatunga kumfurahisha yule ambaye kwamba yamtaka, lakini kiangalia maneno yale hayana utukufu, hayana munasaba wowote wa jambo ambalo kwamba labda lataka uongofu, halina hata thawabu maneno yale ya kwamba ukiyasoma labda utaandikiwa kwamba kila herufi unapata thawabu 10, kama sura Mtume alivyotueleza katika Qur'ani kwamba kila herufi moja ukisoma kwenye Qur'ani wapata thawabu 10, mpaka akasema la aqulu alif lam mim harfun, siwaambii kwamba alif lam mim ni harufu, bali nawaambia kwamba alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alifu ni harufu kando, lamu ni harufu kando, na mimu nayo pia ni harufu kando. Na walijaribu wengi sana kutunga Qur'ani, yani kutunga maneno ambayo kwamba wakiyafananisha na Qur'ani. Yule mmoja akaja akaiangalia wanaziati gharqa wanashitati nashta, kwa mfumo kama huo, naye pia akaleta maneno yake kuwaambia watu kwamba hii ni Qur'ani. Akasema walmubadhirati badhra walhasidati hasda wattahinati tahna walhasidati hasda walajinati ajna, akienda nayo mpaka mwisho walaqimati laqma. Basi kila mmoja aliyojaribu kuleta maneno ambayo kwamba labda yafanane na Qur'ani, ilikuwa ikifikia mahali watu wenye wanaomsikiliza humwambia haya maneno yako ni tofauti na maneno ambayo kwamba ametuletea Muhammad alayhi salatu wassalam. Qur'ani yake ilikuwa ni Qur'ani yenye athari. Ndio yule bwana katika Makuraishi alipokwenda mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, akawa yomwambia ukitaka mali tutakupa, ukitaka ubwana tutakupa, ukitaka binti mrembo tutakupa, yani unachokitaka sema, lakini hili jambo uliate. Mtume akamsomea Qur'ani mpaka akafikia aya baadhi. Alipomfikia kwenye aya kama hizo, yule bwana akaingiwa na hofu na akaingiwa na kuogopa na kuingiwa na uoga wa zile aya. Aliporudi kwa waliomtuma, mmoja asema laqad rajaa bighairi wajhi alladhi intalaqa bihi, ali amerudi na uso ambao kwamba sio aloondokea nao. Laqad sahirahu Muhammad, Muhammad ashamroga huyu. Akasema kwamba kama ni maneno ya Muhammad basi ni maneno ambayo kwamba mti uko mbali sana, na kama ni shina, shina lake limeshika pakubwa sana. Almuhimu ni kwamba Qur'ani, kitabu chetu sisi Waislamu, ndiyo muongozo wetu. Ahkam zote ziko ndani ya Qur'ani. Mwenye kutaka uongofu wa jambo lolote ataupata ndani ya Qur'ani. Basi leo ndugu zangu Waislamu, tunataka tuifasiri Suratul Hadid, na hatuwezi kuifasiri kama sura mashekhe wanavyotuambia kwamba hatufasiri Qur'ani, twaeleza yale ambayo kwamba mufassiruna wameifasiri Qur'ani. Lakini kuwa na nafasi au kuwa na ilmu au kuwa na uweza wa kuweza kuyafasiri maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatujafikia uwezo huo, bali twatukua yale yale ambayo kwamba ulama wameyasema, wanazuoni wameyafanyia kazi, wakatoa nyakati zao kubwa kubwa, wakautumikia wakati wao kuweza kurahisisha kueleweka Qur'ani. Maneno yao ndio ambayo kwamba leo ndugu zangu Waislamu tutataka tuwanukulie maneno machache ambayo kwamba yamefungamana na Suratul Hadid. Ndugu zangu Waislamu, Suratul Hadid kabla ya kuieleza kuna mawili matatu ningependa kuitanguliza. Mtu aitambue Suratul Hadid ni sura gani, ni sura imeteremka wapi, aya zake ni ngapi, kabla ya kuingia ndani ya kuifasiri na kueleza yale ambayo kwamba mufassiruna wameeleza. Sura hii ni Suratul Hadid, ndugu zangu, ni suratun madaniya, ni sura ambayo kwamba imeshuka mji wa Madinatul Munawwara, yani kuonesha kwamba sura hii imeshuka baada al-hijra, baada Mtume alayhi salatu wassalam kutoka mji wa Makka kuingia mji wa Madina, ndio sura hii ikateremka. Sura hii tuambiwa kwamba ni minal mufassal, katika vile vigawanyo vya sura hii ni katika suratun al-mufassal. Aya zake sura hii ni aya 29 na utaratibu wake katika upangiliaji wa Qur'ani ni sura ya 57. Sura hii imeteremka baada suratu Zilzala na imeteremka kabla ya suratu Muhammad. Pia imeambiwa sura hii ni katika suratul Musabbihat, zile sura ambazo kwamba zimeanza na sabaha ama yusabbihu. Sura hii ni ndugu zangu Waislamu, sababu nuzul, kuteremka kwa sura hii ni sababu yake, sababu ya sura kamili ndani ya mufassiruna wameeleza aya baadhi ya zilizomo ndani ya hii sura. Wakasema ndani kuna aya ambayo kwamba imeshuka kuhusiana na Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu wardah. Ndani kuna aya ambazo kwamba ziliwashukia wanafiki kama tutakapokuja kuziona mbele na tukianza kueleza sura kama hii. Na ndani kuna mengi ambayo kwamba yameshuka kulingana na munasaba wa hali zilizokuwa wakati huo, zikashuka aya hizo. An Aisha radhiyallahu anha, hadithi ipokea na Aisha kuhusiana na sura kama hii, qalat, asema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitoka Mtume alayhi salatu wasalam, ala nafarin min ashabihi, akiwa na kundi la masahaba zake kubwa sana, fil masjidi, mpaka msikitini. Alipofika akawafikia masahaba zake, wahum yadhhakuna, akawafikia masahaba wakawa wanacheka. Fasahaba ridaahu, akawa yukiburuta kile kilemba chake. Na masahaba watueleza kwamba tunapomuona mtume ana hasira, alama ya kwanza kumuona ni kwamba huwa yukiburuta kile kilemba kwa ardhini akienda nacho, kisha hutokwa na jasho katikati ya paji lake la uso likitirizika juu ya pua yake. Hadithi yasema fasahaba ridaahu, akakivuta kile kilemba chake, muhmarran wajhuhu, uso wake ukiwa uko mwekundu sana. Faqala, mtume akawaambia masahaba, atadhahakuna, hivi mwacheka nyinyi? Walam yatikum amanu min rabbikum, na wala haijawajilia amani kutoka Mola wenu. Biannahu ghafara lakum, amani ambayo kwamba ikiwajilia Mwenyezi Mungu awaambie amewasamehe. Walaqad anzala alayya fi dhihkikum, na Mwenyezi Mungu ameniteremshia katika hiki kiteko chenu ayatan, ameniteremshia aya, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, hivi haijajilia, haijafikia wakati kwa wale walioamini nyoyo zao kuingia na khushu'i kwa utaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, fama kafaratu dhalika, kafara hivi viteko tulivyokuwa twateka wakati hatujatambua kwamba amani imetujilia na msamaha haujatupata, kafara yake nini? Qala, mtume akawaambia masahaba, tabkuna biqadri ma dhahiktum, mutalia kiasi vile mlivyoteka, kuleta kafara kwa kile kicheko ambacho kwamba mmekileta. Baadhi ya aya katika hii sura zilishuka kwa sampuli kama hii katika sababu nuzuli yake. Ubora wa hii sura, ndugu zangu Waislamu, tuambiwa ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume alikuwa la yanamu, halali, hatta yaqra almusabbihat, mpaka asome zile musabbihat, sura ambazo kwamba zaanza na yusabbihu ama sabbaha. Waqala, kisha husema, inna fihinna ayatan, ndani ya hizi sura kuna aya afdala, ambazo kwamba ni bora zaidi, min alfi ayatin, kuliko aya 1000. Ndani ya sura zilizokuwa na tasbih zimeanza na sabaha ama yusabbihu, mtume alikizisoma hizi sura kisha akisema kwamba ndani yake kuna aya ambazo kwamba aya hizo ni bora zaidi hata kuliko aya 1000. Hadithi hii imetolewa na al-Imam Abu Daud, tukiambiwa akhrajahu Abu Daud. Kwa nini hii sura imeitwa Suratul Hadid? Hii sura kwa nini imeitwa Suratul Hadid? Kila sura imepewa jina, ima ni Mtume alayhi salatu wassalam atawaambia masahaba sura hii imeshuka, aya hizi zimeshuka na ziingizeni katika sura fulani, sura hii yaitwa sura kadhaa, sura hii yaitwa hivi, sura hii yaitwa hivi. Na kuna baadhi ya sura ambazo kwamba zimeitwa majina na lile jina ukilitafuta ndani ya ile sura halipo.
Na kuna baadhi ya sura ambazo kwa majina yale ukiyatafuta ndani ya ile sura jina lile utalipata, kama Suratul Baqara imeitwa Baqara na ndani kuna kisa cha ng'ombe wale Bani Israila. Ukija katika Imran utakuja kukuta kuna jina la Imran ndani. Ukija kukuta Maida ndani kuna meza ya Banu Israil. Sasa kila sura imeitwa, mara nyingine kuna lile jina la ile sura ndani ya sura, au mara nyingine limeitwa jina kulingana na maana mzima ya sura, na mara nyingine huitwa jina ikawa ndani ya lile sura hakuna lile jina, lile jina likawa lina maana nyingine tofauti. Suratul Hadid imeitwa hii, tuambiwa kwamba sumiyat Suratul Hadid bihadha alism, imeitwa hii Suratul Hadid kwa jina hili liannaha, kwa sababu sura hiyo tanawalat mawdhu'a nuzul alhadid, imeleta ile maudhui ya kuteremshwa chuma, fi ihda ayatiha, katika moja ya aya zake. Mwenyezi Mungu akisema ndani ya hiyo sura, tukifikia kueleza lakini kuitaja aya ili kupata jina lake, laqad arsalna rusulana bilbayinat, hakika wallahi tumewatuma mitume wetu kwa hoja za wazi, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, na tukateremsha pamoja na wao kitabu na mizan, liyaquma an-nasu bilqisti, ili watu waweze kusimama kwa uadilifu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, ndani yake katika chuma hicho kuna maafa makubwa na kuna manufaa kwa watu. Kwa hiyo Suratul Hadid imeitwa Suratul Hadid kwa sababu ndani ya hii sura kumetajwa jambo la hadid, jambo la chuma, na akasema ndani yake katika chuma kuna manufaa na kuna madhara. Chuma kile chaweza kutengezewa jambo la faida na chuma kile hutengezewa mabomu na mabunduki yakawa ni maafa kwa watu. Almuhimu ni kwamba Suratul Hadid imetajwa kwa sura hino kwa jina hilo, ndani kuna kisa kizima au aya mzima ambayo kwamba imetaja Al-Hadid. Suratul Hadid, tukiongezea neno moja kuhusiana na hili sura, Anil Irbadhi ibn Sariya anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ile hadithi tulisoma nyuma, kana yaqra'u bil musabbihati, alikuwa akisoma zile musabbihati kabla an yarquda, kabla hajalala, mtume akizisoma hizi sura za musabbihati, wayaqulu, na akisema inna fihinna ayatan, ndani ya hizo sura kuna aya afdala min alfi aya, bora zaidi kuliko aya 1000. Yani bil musabbihat, akipendelea hizi musabbihati kuna suratul Hadid, kuna suratul Hashri, kuna suratul Saf, kuna suratul Jum'a na kuna suratu At-Taghabun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Lahu mulku as-samawati wal ard yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa al-awwal wal akhir wal dhahir wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Hizi ni aya tatu za kwanza ambazo kwamba ziko katika Suratul Hadid. Aya zimesema ya kwamba sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardh, vyamtakasa Mola subhanahu wa ta'ala vilokuwa katika ardhi saba na vilokuwa katika mbingu saba. Wa huwa al-azizul hakim, naye Mola ni mshindi mwingi wa hikma. Lahu mulku samawati wal ardh, ana yeye ufalme wa mbingu saba na ardhi saba. Yuhyi wa yumit, yuwahuisha na yuwafisha. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Huwa al-awwal wal akhir, yeye Mola ndiyo wa kwanza na ndiyo wa mwisho. Wadh-dhahiru wal batin, ndiyo wa dhahir na ndiyo wa batin. Wa huwa bikulli shay'in alim, naye Mola subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni mjuzi. Mwenyezi Mungu asema sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardh, vyamtakasa Mola subhanahu wa ta'ala vilokuwa katika ardhi saba na vilokuwa katika mbingu saba, vyote hivi vyamtakasa Mola subhanahu wa ta'ala, kuonesha ya kwamba vilokuwa katika ardhi na vilokuwa katika mbingu vyote vyajua utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na vikawa vyamtakasa. Ay, akipendelea ya kwamba majjada Allah wa nazahahu anisu, vyamtakasa Mola subhanahu wa ta'ala kutokana na kila uovu. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas asema kwamba sabbaha lillahi maana yake salla lillahi, wamsalia Mola subhanahu wa ta'ala, ma fi samawati mimman khalaqa min almalaika, katika aliyoviumba kutokamana na malaika huko mbinguni, wal ardhi, na ardhini, Min shay'in fihi ruhun au la ruha fihi, katika vitu ambavyo kwamba ndani yake kuna roho na vitu ambavyo kwamba ndani yake hakuna roho, vyote kwa jumla vamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqila, na kumesemwa ya kwamba huwa tasbihu dilala, ni tasbihi ya kujulisha. Wa ankara zujaju hadha, na amelipinga mmoja katika wanazuoni akasema, lau kana hadha tasbihu dilala, lau ingelikuwa ni tasbihi ya kujulisha, wa dhuhuri athari sun'a, na kudhihiri athari za utengezifu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakanat mafhuma, ingelifahamika. Falima qala, kwa nini Mwenyezi Mungu akasema katika baadhi ya aya, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamutambui nyinyi tasbihi zao, katika Suratul Isra aya 44. Akasema wa innama huwa tasbihu maqalin, hii tasbihi aloitaja hapa Mola sabaha lillahi ni tasbihi ya kimaneno. Wastadalla biqaulihi ta'ala, na akatolea dalili katika neno hili kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliposema wasakharna ma'a Daud aljibala yusabbihna, na tukadhalilisha pamoja na Daud majabali wakimtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Anbiya aya ya 79. Akaendelea kusema ya kwamba falau kana hadha tasbihu dilala, ingelikuwa hii ni tasbihi ya kujulisha, fa ayu takhsisin li Daud, kuna kuhusiana gani na Daud? Wakati Daud atakayozungumza, mbona majabali yote na Daud watajwa waambiwe yusabbihna wataira mpaka mwisho wa aya. Qultu, asema nimesema, wama dhakarahu huwa sahih. Al-Imam al-Qurtubi asema aliyoyataja yeye ndiyo sahihi. Waqad madha bayanuhu, na imepita ubainifu wake. Walqawlu fihi, na katika neno ndani yake, fi subhana, katika neno la subhana, inda qawlihi ta'ala, katika neno lake Mwenyezi Mungu aliposema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, na hakuna chochote isipokuwa cha mtakasa Mola kwa himdi zake. Al-Isra aya ya 44. Wa huwa al-azizul hakim, Mwenyezi Mungu asema na yeye ni mshindi mwingi wa hikma. Mbele zake Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna ambaye kwamba atakuwa ni mfalme mwenye ufalme zaidi yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ni Al-Aziz, ni mshindi wa kila kitu. Hakuna ambaye kwamba atakeswa mbele yake na akawa na kauli kama sura ambavyo kwamba leo kuna baadhi ya watu sheria itawabana hawa, lakini yeye sheria ile ile ama kosa lile lile halimbani wala sheria haimhusu. Lakini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala sote tutakuwa ala haddi sawa, katika mpaka mmoja wa sawa sawa. Ndio Mwenyezi Mungu asema wa huwa al-Aziz, naye Mwenyezi Mungu ni mshindi, al-Hakim, mwingi wa hikma. Nakumbuka katika kipande kama hichi cha aya mwisho, Al-Imamu Al-Asma'i alikaa siku moja katika tafsiru al-Quran ayoeleza, akaja akasema as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah. Kisha mwisho akamalizia akasema wallahu ghafurur rahim. Waizi, mwizi wa kiume, mwizi wa kike, wote wawili wafaa kukatwa mikono. Kisha mwisho akasema wallahu ghafurur rahim. Alipomaliza kwa kipande hichi, kuna bedui wapita nje, akamsikia al-Imamu al-Asma'i asoma namna hii. Akaingia ndani yule bedui akamuuliza al-Imamu al-Asma'i, kalamu man hadha, haya maneno ya nani unayoyasema? Al-Imamu al-Asma'i akamwambia haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia haitowezekana, haya si maneno ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia la, sura ipo, fungua Qur'ani. Akamwambia haiwezekani Mwenyezi Mungu azungumze kuhusu kukatwa mikono, kwamba watu wanapoiba mke au mume akatwe mkono ni malipo kutoka kwake, kisha mwisho aseme wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa sikitiko. Pana sikitiko gani lililokuweko hapo wakati watu wamekatwa mikono? Zilipofunguliwa aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema kwenye Qur'ani, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah, kisha wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mshindi. Manake hata kama ile hukumu hutotwaliwa duniani, basi hukumu ile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itatwaliwa, na yule ambaye kwamba atatwaliwa hukumu kama hiyo hana jinsi ya kukimbia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mshindi, hakuna atakayemshinda yoyote mbele zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wa huwa al-azizul hakim, naye Mola ni mshindi mwingi wa hikma. Qauluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema lahu mulku samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ufalme wa mbingu saba na ardhi saba. Ay infarada bidhalik, amekaa pweke. Ikiwa mtu ni president atakuwa ni president wa Kenya, akiwa mtu ni mfalme atakuwa ni mfalme wa nchi fulani, Akiwa mtu labda ni sultan, atakuwa ni sultan wa sehemu fulani. Lakini tukija kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ufalme wake na utendakazi wake, lahu mulku samawati wal ardh, hawa wafalme wote wako chini ya ufalme wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watawala wote wako chini ya utawala wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila alokuwa ni kiongozi yuko chini ya uongozi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Infarada bidhalik, Mwenyezi Mungu amekaa pweke katika ufalme wa mbingu saba na ufalme wa ardhi saba. Walmulku ibara, wenye kusema wasema kwamba ufalme ni maelezo anil maliki, kule kuwa na ufalme na kumiliki, wa nufudhi al-amri, na kupitisha mambo, yani yeye ndo aweza kupitisha hili lifanyike na hili lisifanyike. Fahuwa subhanahu almaliku alqadiru alqahir, yeye aliyetakasika ndiyo mfalme mwenye kuweza, mwenye kutendesha nguvu. Waqila, na kumesemwa, arada khazain almatar wannabat, amependelea kwamba kwa kuwa ni mfalme wa mbingu saba na ni mfalme wa ardhi saba, kwa hilo ni zile khazina za mvua zilizoko mbinguni yeye ndo amezimiliki, wanabat, na ile mimea iliyoko ardhini yote yeye ndiyo mwenye kuimiliki, wasaira rizq, na baki ya riziki nyingine zote zimemilikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhyi wa yumit, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhuisha, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufisha. Hakuna mwingine mwenye kuwa na uwezo wa kuhuisha na hakuna mwingine mwenye uweza wa kufisha isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye peke yake ndiyo mwenye uweza wa kuhuisha na yeye peke yake ndiye mwenye uweza wa kufisha. Viongozi wengine wote ni kupitisha amri, lakini amri ya kifo na amri ya kuhuisha yatoka kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona wako baadhi ya wachaji Mungu ambao kwamba waliwahi kuandikiwa na kuhukumiwa vifo vya wanyama, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hajapitisha mnyama yule amdhuru au kumuangamiza yule aliyekuwa ameangamizwe, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakupitisha hiyo hukumu na yeye ndiye mwenye kuhuisha na kufisha, hukumu ile kwake haikufanyika. Yuko mwanachuoni ashatiwa ndani ya shimo la simba, simba alokuwa na njaa ya muda mrefu, kuonekana kwamba akishaingizwa huyu bwana ndani ya shimo lake atamshambulia na kummaliza na kumla. Lakini cha ajabu, wakija wakifungua shimo la simba, wamuona simba yuko kando, bwana yuko kando, hata yupiga salamu katika swala zake. Ashaingizwa mtu katika shimo la nyoka, tena nyoka hatari, wale wenye kuumiza watu. Ghafla akija akifunguliwa mtu aonekana nyoka yuko kando na bwana yuko kando, amaliza swala zake. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kuhuisha, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufisha. Lakini hapa mpaka mwanadamu aelewe kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhuisha na mwenye kufisha, aelewe kwamba kile kifo hata kikiwa ni mtu amekupiga bastola, hata ikiwa ni mtu amekupiga upanga, mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala apitishe hukumu ya kwamba lile panga liwe lenye kumuua au pigo la aliyepiga liwe lenye kuua. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipofika mbele ya Namrudh, ikawa wazungumza, akamwambia Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ndiye mwenye kuhuisha na Mola wangu ndiye mwenye kufisha. Namrudh haya maneno hakuyaelewa yeye, akaona kuhuisha na kufisha ni kupeana amri watu wakatwe vichwa. Akasema ana uhyi wa umit, hata mimi pia nahuisha na nafisha. Sasa wako baadhi ya watu waweza mueleza jambo, lakini kwa upeo wa maono yake na upeo wa akili yake ikawa hakulielewa. Saidina Ibrahim alipomtambua huyu hakuelewa namna al-ihya wal imata, akampa jingine, akamwambia fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib, basi ikiwa wajiona wewe wahuisha na wafisha, Mola wangu mimi hulitoa jua mashariki akalizamisha magharibi, wewe kwa uwezo wako litoe magharibi ulizamishe mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akatabakwa yule ambaye kwamba amekufuru. Kwa hiyo yuhyi wa yumit, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Yumitu al-ahyaa fi dunya, huwafisha waliokuwa hai hapa duniani. Wa yuhyi al-amwata lilba'thi, na pia huwahuisha wale wafu baada katika siku ya kufufua. Waqila, na kumesemwa ya kwamba yuhyi nutfa, lile tone la manii hulipa uhai, likenda likatunga uzao likawa mtoto na akazawa. Wahia mawatun, na yale matone yakiwa yamekufa, maana yake tuko ndani ya migongo ya baba zetu tulikuwa ni wafu, kisha ndo tukaja tukahuika.
Kisha tuje kufa tena na kuja kuhuishwa tena siku ya kufufuliwa. Wa hiya mawatun wa yumitu al-ahya, pia huwafisha wale waliokuwa hai. Yuhyi wa yumit katika maana nyingine tuambiwa raf'un ala ma'nan wa huwa yuhyi wa yumit, wa yajuzu an yakuna nasban bima'na lahu mulku samawati wal ardh muhyiyan wa mumitan ala alhali min almajruri fi lahu wal jaru amilan fiha. Almuhim ni kwamba ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwa na sifa ya kuhuisha na kufisha. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu Mwenyezi Mungu ni muweza. Ay Allahu la yu'jizuhu shay, Mwenyezi Mungu hakuna kitu cha mshinda, chochote Mwenyezi Mungu kwake chawezekana. Ni ile imani ya mja katika lile ambalo kwamba yuko nalo na aweze kuliamini. Leo tumekuwa imani zetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala zimekuwa chache, mpaka ule uweza wa Mwenyezi Mungu tumeutilia shaka sisi na tukawa hatuamini. Leo mtu akiambiwa kwamba Mtume alayhi salatu wassalam hupelekewa salamu, hupelekewa na sala za kila mwenye kumswalia, mtu akwambia yani Mtume yuko Madina, kisha mtu ulimwengu mzima wanaomswalia apelekewa zile salamu, takuwa Mtume hana kazi, yuko busy kupisha salamu na kujibu tu. Mtu huyo huyo ataamini mpira utatezwa sehemu Russia huko World Cup, lakini mpira ule utaonekana ulimwengu mzima kwa taimu moja, na hilo kwa akili muttafaqun alayhi, wala halina wasiwasi. Ila hili la kimungu ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kupitisha kwa uwezo wake, sisi hulitilia shaka. Lile jambo ambalo kwamba ni la mzungu, ndio shekhe letu kwa akisema kadhabna bi Mungu wa amanna bi mzungu, tumemkadhibisha Mola Subhanahu wa Ta'ala tukamwamini mzungu. Kile anachokisema mzungu sisi tutaamini kwamba yawezekana, lakini kile ambacho kwamba tumeambiwa na Mola mpaka tuulize ni sahihi, yafaa, mpe dalili, namna kama hiyo. Basi Mwenyezi Mungu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Mwenyezi Mungu hahitaji mume ili mwanamke ashike ujauzito. Ndio Mama Mariam alishika ujauzito bila mume. Wala Mwenyezi Mungu pia hahitaji mke na mume ndio aweze kuleta mwanadamu. Utamwona Saidina Adam analetwa bila baba na mama. Sasa kila kitu Mwenyezi Mungu kwake uko uweza. Mtoto sio kwamba mpaka atoke meno atambae ndo aanze kusema, hahitaji hilo Mwenyezi Mungu. Ndio utaona kuna watoto walizungumza katika utoto wao. Mmoja ni Saidina Isa, alizungumza akiwa bado ni kijana mdogo sana, mtoto mchanga. Yule aliyeshuhudia wakati wa Saidina Yusuf pia naye alizungumza akiwa ni mchanga. Jureij yule mtoto aliyebandikizwa alizungumza akiwa ni mchanga. Kwa hiyo kuna mambo mengine uweza wake Mola Subhanahu wa Ta'ala hupita, wala haihitaji jambo Mwenyezi Mungu ili kufanya jambo fulani. Atafanya Mwenyezi Mungu na apitishe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa uweza wake na vile anavyotaka yeye. Mwenyezi Mungu asema huwa al-awwal wal-akhir, Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo na Mwenyezi Mungu ndiye wa mwisho. Wadh-dhahiru wal-batin, Mwenyezi Mungu ndiye wa dhahir na Mwenyezi Mungu ndiye wa batin. Hapa hata wasiokuwa Waislamu husema huyu Mola wenu ni Mola wa vipi? Yeye ndiye wa mwanzo na wa mwisho. Yeye yuko dhahiri, yuko batini. Yuko vipi huyu Mola? Maana ni kama sehemu nne hizi. Sisi tukisema kwamba in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, mbona hapa na nyinyi pia mwasema kuna mwanzo, sijui kuna wa mwisho, mara kuna walioko dhahiri, walioko batin. Ikhtalafa fi maani hadhihi al-asma. Ulama wamekhtalifiana katika maana ya haya majina na yameelezwa katika kitabu al-Asna. Mbali na hivyo, Mtume alayhi salatu wassalam aliyaeleza haya maneno, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Hadithi ikipokewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardah, akisema ya kwamba Mtume alikuwa akisema Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay, Mwenyezi Mungu wewe ndiyo wa kwanza, hakuna kabla yako chochote. Wa anta al-akhir, na wewe ndiyo wa mwisho, falaysa ba'daka shay, hakuna baada yako chochote. Wa anta adh-dhahir, na wewe ndiyo wa dhahir, falaysa fawqaka shay, hakuna juu yako chochote. Wa anta al-batin, na wewe ndiyo wa batin, falaysa dunaka shay, chini yako hakuna kitu. Iqdi anna ad-dayna wa ghanina min al-faqri, ewe Mwenyezi Mungu tulipie sisi madeni na utukwasie kutokamana na ufukara. Akipendelea ya kwamba bidhahiri al-ghalib, yule aliyoko dhahir, mwenye kushinda Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mshindi.
Wa bilbatin alalim, na kwa undani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ni mjuzi. Wallahu a'lam. Wa huwa bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mjuzi. Bima kana au yakunu fala yakhfa alayhi shay, kwa kitakachokuwa ama kilichokuwa hakuna kinachofitika kwake chochote Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, aya bado tuko nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado katika aya zetu, huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Ili kuzidi kuieleza hii aya na kuipambanua zaidi, Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake na ameeleza mengi kuhusiana na aya kama hii. Asema wamekhtalifiana wanazuoni, waqad ikhtalafa ibaratu al-mufassirina, maelezo ya wenye kufasiri Qur'ani yamekhtalifiana fi hadhihi al-ayati wa aqwalihim, katika aya hii na maneno yao, ala nahwi min bid'ati ashara qawla, kiasi cha maneno 10 kuhusiana na hii aya, huwa adh-dhahiru wal-batin huwa al-awwal wal-akhir. Kimetofautiana, watu wamezungumza maneno zaidi ya maneno 10. Qala al-Imam al-Bukhari, qala Yahya, adh-dhahiru ala kulli shay'in ilma, Mwenyezi Mungu yuko dhahir kwa kila kitu akitambua. Ndio hapo tuambiwa huwa dhahir, yamdhihirikia kwa ilmu ya kila kitu chochote yakitambua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walbatinu ala kulli shay'in ilma, Mwenyezi Mungu ni wa batin, nake yuatambua yaliyoko ndani zaidi yaliyojificha kwa ilmu yake aliyokuwa nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, isokuwa na mfano. Mwenyezi Mungu yuatambua yaliyoko ndani. Qala Shaykhuna al-Hafidh, asema kwamba Shaykhuna al-Hafidh asema lahu kitabun, ana kitabu haswa, samahu, amekiita Maani al-Quran, waqad warada fi dhalika ahadith, na katika hilo kumepita hadithi, kumekuja hadithi nyingi. Famin dhalika, miongoni mwa hayo, ma qala al-Imamu Ahmad, ni yale maneno aliyosema al-Imamu Ahmad. Al-Imamu Ahmad asema neno katika hadithi iliyopokewa na watu warefu silsila yake, ikipokewa na Khalaf ibn al-Walid, ikipokewa na Ibn Iyash, Suhail ibn Abi Salih, an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam, kana yad'u inda an-naumi, Mtume alikuwa akiomba wakati wa kulala, Allahumma, ewe Mola, rabbas samawati sab'i, Mola wa mbingu saba, wa rabbal arshil azim, na Mola wa arshi tukufu, rabbana wa rabba kulli shay'in, e Mola wetu na Mola wa kila kitu, munzila taurati wal injili wal furqani, mwenye kuiteremsha Taurati na Injili na Furqani, faliqa alhabbi wan nawa, mwenye kuzipasua zile tembe tembe vyakula na konde, la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, a'udhu bika min sharri kulli, na najilinda kwako wewe na shari ya kila ambacho kwamba anta akhidhun binasiyatihi, wewe ni mwenye kukitoa kwa utusi zake. Anta al-awwalu, hapa ndo mahalu shahid aliposema Mtume, anta al-awwalu laysa qablaka shay, wewe ndio wa kwanza, kabla yako hakuna chochote. Wa anta al-akhiru laysa ba'daka shay, na wewe ndio wa mwisho, baada yako hakuna chochote. Wa anta adh-dhahiru, na wewe ndio wa dhahir, laysa fawqaka shay, hakuna juu yako chochote. Wa anta al-batin, na wewe ndio wa batin, laysa dunaka shay, hakuna chini yako chochote. Iqdi anna ad-dayn, tukidhie sisi madeni. Wa aghnina min al-faqri, na ututosheleze utukwasishe sisi kutokamana na ufukara. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake akiyazungumza yana faida nyingi sana ambazo kwamba sisi tufaa tufaidike nazo katika maneno ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuyazungumza kwenye Al-Qur'anul Karim. Na kila neno la mufassir anapolifasir na anapolisema lina maana kubwa na maana mzuri katika utakasifu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huwa al-awwal wal-akhir, Mwenyezi Mungu ndio wa mwanzo na wa mwisho, wadh-dhahir wal-batin, na ni wa dhahir na ni wa batin, wa huwa bikulli shay'in alim, naye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa ila liqa.